Ni matumaini yangu umzima afya, mtazamaji wa MCL Digital. Karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti yetu ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Kwa leo tuko na gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Kukuletea kipindi hiki, langu jina ni Alex Malanga. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Kwa kuanzia, tuanze na gazeti la Mwananchi. Pamoja nami studioni mdauni, huyu ni mmoja wa waandishi wa gazeti hili la Mwananchi.
Ibrahim Yamola.
Bwana Yamola, tuambie mmemwandalia nini msomaji kwa siku ya leo?
Miongoni mwa habari ambazo zipo kwenye gazeti la Mwananchi ni harakati za kampeni ya uchaguzi mdogo ambao utafanyika Februari 17 zinaendelea. Lakini kule Muleba, mgombea wa Chadema wa kata Buhangaza amepotea katika mazingira kutatanisha. Kwa hiyo habari hii ina mapana yake, amepoteaje, lakini kauli ya jeshi la polisi inasemaje juu ya huyu diwani? Habari nyingine inahusu kuna mgogoro ambao umekuwa ukiendelea kule Mtwara katika kanisa la KKKT. Askofu mkuu wa dayosisi ya huko Mtwara ameomba radhi waumini. Ni kwa nini ameomba radhi na ilikuwaje mgogoro huo ukawapo? Gazeti lako linakuletea. Habari nyingine inahusu kanisa la Anglican Tanzania dayosisi ya Dar es Salaam ambaye jana ilikuwa inafanya misa maalum ya kumsimika askofu wake Jackson Sostenes. Viongozi mbalimbali walikuwepo pale akiwemo Rais John Pombe Magufuli. Kwa kina juu ya kile kilichojiri pale, gazeti la Mwananchi nakuletea.
Ikumbukwe kuwa Februari 2 Tanzania iligubikwa na wingu jeusi kufuatia kifo cha mwanasiasa mkongwe nchini Kingunge Ngombale Mwiru. Pengine mmeandaa habari gani kuhusiana na mwanasiasa huyu mkongwe?
Ni kweli Malanga, taifa limempoteza mwanasiasa nguli ambaye amepigana siasa za kila aina na leo anahitimisha safari yake ya mwisho hapa duniani. Lakini kipekee anazikwa siku ambayo Chama cha Mapinduzi kinaadhimisha miaka 41 ya kuzaliwa kwake. Habari hii kwa marefu na mapana utaikuta kwenye gazeti la Mwananchi. Katika michezo, wakazi wa Mara ambao kwa miaka 15 wamekuwa wakishuhudia timu za ligi kuu katika video, sasa wataanza kuziona mkoani kwao pale. Ni baada ya timu ya mkoa huo kupanda ligi kuu, lakini kuna timu zingine ambazo zimepanda ligi kuu. Gazeti lako la Mwananchi limekuletea uchambuzi wa timu zote ambazo zimepanda ligi kuu msimu wa 2018-19.
Naam, nikushukuru sana kwa muda wako Yamola.
Asante sana.
In a world of variety and information overload, communication and connections are everywhere. Chances, opportunities, or just mere luck are all possibilities. Clarity, reliability, and confidence is key. Taking chances moves you forward. But reliable and informative sources get you there. More content, better business for you. Thecitizen. It's the content that counts.
Na mtazamaji, baada ya kupata dondoo za gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Niko na Badru Kimwaga, mhariri wa habari wa gazeti la Mwanaspoti. Bwana Badru, mwambie msomaji ni vitu gani ambavyo umemwandalia kwa leo?
Matokeo ya ligi kuu Tanzania bara, mechi zilizochezwa jana, ambapo vinara ligi hiyo klabu ya Simba imezidi kuongeza utamu kwa mashabiki wao baada ya kupata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini vile vile Kagera pamoja na ndugu zao Mtibwa Sugar wamekumbana na vipigo ugenini, na hii imezidi kuongeza changamoto kwa kocha Mecky Maxime kuinusuru timu hiyo ambayo msimu uliopita ilishika nafasi ya tatu, Kagera Sugar yani kwa maana, huku Simba ikiongeza gap la pointi baina yake pamoja na Azam na watani zao Yanga, kwani imefikisha pointi 38 ikiwa ni pointi zaidi ya 7 dhidi ya Yanga. Lakini vile vile kuna swali lingine inahusiana na Pius Buswita, kiungo wa Yanga ambaye ametokea kuwa mfungaji tegemeo sasa hivi kwa timu hiyo. Amesema anatamani tunzo ya Hamis Tambwe kwa sababu unajua Tambwe ni muda sasa hayupo uwanjani, Alikuwa majeruhi, alirudi kidogo lakini kajitonesha. Kwa hiyo Yanga inakuwa na wayawaya kupata mfungaji wa mabao, lakini bahati nzuri yeye amekuwa anaisaidia timu na amesema sasa atakuwa anaendelesha moto huo ili kuhakikisha kile kiatu cha dhahabu ambacho Tambwe alikichukua mwaka juzi naye anakileta pale. Na ujue Tambwe anaongoza kwa magoli ndani ya klabu ya Yanga kwa msimu yote aliyokuweko, amefunga magoli mengi sana. Mbali na stori hiyo, pia kuna stori inahusiana na timu zilizopanda ligi kuu Tanzania bara kwa msimu ujao. Jana timu ya Biashara Mara pamoja na Alliance School kutoka Mwanza zimefanikiwa kuungana na timu tatu zilizokuwa zimetangulia awali ambao ni Coast, JKT Tanzania pamoja na KMC. Huku leo siku hii wanakamilisha timu ya mwisho, kukamilisha idadi ya timu sita zilizopanda ligi kuu kwa msimu ujao. Lakini kwenye soka la kimataifa, stori kubwa kabisa ni kuhusu na nyota wapya wa timu ya Arsenal wameongeza utamu. Kivipi? Ukikumbuka juzi walipata matokeo manono kabisa dhidi ya Everton. Lakini pia kuna uchambuzi wa kina na habari chungu tele, burudani pamoja na soka la ndani na nje ya nchi.
Naam, kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizo na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Alex Malanga. Asanteni na asubuhi njema.